I'm seeing
Ninaona
a problem.
shida.
Yes, Papa.
Mwenye nyumba yako namfahamu?
Ndiyo, namfahamu.
Do you know your landlord?
Something is wrong na mwenye nyumba yako.
Kuna kitu hakiko sawa with your landlord.
Sawa, Papa.
By the corner of the fence or the building, or let me say that, I'm seeing, naona ukuta, afu umekutana hivi.
I'm seeing
Yes.
By the corner there,
pale kwenye kona ukuta unapokutana, macho yangu yalifunguka na nikamwona mtu,
my eyes opened and I saw a person. And this person is crying.
na huyu mtu analia, na mtu
And the person is female, ni mwanamke. And this person has been killed.
huyu ameuawa.
And this person ni mtoto wa ndugu wa mwenye nyumba.
Na mtu huyu is a child of the sibling to the landlord.
That is not our problem.
Hiyo sio shida.
The angel of the Lord said, now let me show you the problem.
Malaika wa Bwana akasema, ngoja nikuonyeshe sasa shida.
I saw a huge snake
Nikaona nyoka mkubwa
coming from a graveyard, a cemetery.
akitokea makaburini
Almost every Thursday,
takriban kila Jumamosi,
Alhamis, every Thursday, I see this snake coming to that place unapoishi.
kila Alhamisi, na nimeona huyu nyoka akija the place that you say,
Yes.
And the snake
na huyu nyoka
comes for the person that I saw, the child.
anakuja kwa ajili ya mtu niliyemuona, mtoto.
And when the snake comes,
Na huyo nyoka akija
it brings stars.
analeta nyota,
And when the stars are brought, it spits out. I'm seeing the snakes spitting out stones.
na hizo nyota zikiletwa, naona huyo nyoka akitema mawe
And the child, a girl child, Binti, collects them.
anazikusanya,
Then I hear, Mama.
afu nasikia mama.
All right?
Yes, Papa.
The child is giving the stones to a woman.
Huyu mtoto anampatia mawe haya mwanamke.
So,
Yes, Papa.
now, this woman
Sasa mwanamke huyu
ndio anayeendesha system hii yote. So if wewe umepangishwa na mwanaume, then nyuma yake kuna mwanamke mshirikina.
is the one leading the entire system,
Because the person that is doing this is a woman.
sababu mtu anayefanya hivi ni wa kike, and this child calls mother.
Na huyu anamuita mama. It still doesn't make sense.
Bado haileti maana, lakini nitaelezea.
But I will explain. Then I saw
Alafu nikaona
you wanting to open a business.
we ukitaka kufungua biashara,
Yes.
Sawa?
Yes.
I am seeing women's nguo za wanawake
ninaona,
Yes. Yes, Papa, it's true.
za ndani.
Yes.
Juu chini, juu chini.
Yes. Yes, Papa, it's true.
Eh?
It's true, Papa, nishaifanya, nimefanya kwa muda nikaacha. Kutokana na mazingira ilikuwa sio rafiki.
Pale pale au pengine.
Nilikuwa nafanya nazunguka tu mtaani, nauza nguo.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa na kipindi hicho nilikuwa nafanya nguo, nilikuwa naishi Makonde.
Ha?
Nilikuwa naishi ni wapi? Tanki Bovu.
Tanki Bovu ulikuwa unaishi wapi?
Tanki Bovu nilikuwa naishi maeneo pale kanisani, kulikuwa kuna kimto ng'ambo ya ule mto ndio nilikuwa naishi. Ndio nilikuwa nimepanga.
Mwenye nyumba alikuwa mwanaume mwanamke?
Mwenye nyumba alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anatusimamia pale, alikuwa ni mwanaume. Hata sasa hivi ninapokaa hapo mwenye nyumba ni mwanaume.
All right, we are going to, utanielewa.
you will understand.
Yes, Papa.
I see hizi nguo za ndani za wanawake.
Yes.
Umesema ulitaka kufanya nini?
Nilikuwa nauza nguo hizi za nje.
I used to sell
Nguo, yes.
Ukaacha.
Ndio.
and you stop.
Now, I saw again in the vision of the Lord,
Sasa nikaona tena katika maono ya Bwana,
when you wanted to start a business like that,
ulipotaka kuanzisha biashara kama hiyo,
because hiyo plan haijafa,
because that plan is not dead,
Yes, Papa, it's true.
I saw the snake
nikamwona yule nyoka
trying to stop you
akijaribu kukuzuia usifanye hivyo.
from doing that. This is where the prophecy now comes in.
Hapa ndipo unabii unakuja.
Yes, Papa.
In the vision of the Lord,
Katika maono ya Bwana
I saw this spirit trying to steal your clothes.
Nimeona roho hii ikijaribu kuiba nguo zako.
Kesi inataka kufanana na binti yangu hapa.
The case want to be the same like of that lady.
But the spirit ikashindwa kuiba nguo yako.
Lakini hii roho failed to steal your cloth.
Yes, Papa.
I saw again the spirit au yule mtoto, yule msukule,
Nikaona tena roho hii,
Yes.
okay?
the child trying to steal your cloth.
Akijaribu kuiba nguo yako ikashindikana.
It was impossible.
Akajaribu kuchota mchanga mahali ulipokanyaga, mchanga ukawa wa moto sana, akashindwa. Akarudi akamwambia yule nyoka, let me just prophesy quickly.
She felt. She went back.
And the child spoke to the snake and said, I cannot do it. I cannot take the star of this person to bring it to you. And the snake spoke to the child and said, I have given you a job to do this.
Nyoka akamwambia yule mtoto, akamwambia nimekupa kazi ya kufanya hivi.
Because the boss, the master, meaning mwenye nyumba na ule mwanamke, they want the star of this person.
Kwa sababu mwenye nyumba wanataka nyota ya mtu huyu.
When they said that, I saw in the vision of the Lord that same snake appearing to you as a man,
Waliposema hivyo, nikaona katika maono ya Bwana nyoka huyo huyo akikutokea kama mwanaume,
a black man.
mtu wa mweusi,
Sawa?
Yes.
A black man wearing black.
mtu mweusi amevaa nyeusi,
Yes, Papa.
And this man tried to seduce you in a dream.
na mtu huyo alijaribu kukulaghai katika ndoto,
Yes. It's true.
Sawa? A tall black man.
Yes. Yes.
mrefu wa kiume, namuona akijaribu kukulaghai.
I saw him trying to seduce you. It's like somebody that is trying to tell you, I can marry you, wewe ni mwanamke wangu or something.
Ni kama mtu anajaribu kukwambia
Yes.
Anajaribu kukuconvince na maneno.
naweza nikakuoa.
Yes.
Is trying to convince you.
And then I saw you waking up and saying, what is this?
Yes.
Na kuona ukiamka ukasema
It's true.
And I saw, tena neno la kwanza usema Jesus.
nini hii?
Yes.
The first word you said, Yesu.
And it was in the middle of the night.
Na ilikuwa usiku.
Ilikuwa saa 9 usiku na dakika inaenda 15 sekunde 16.
Yes.
I'm seeing 17.
Yes, Papa.
Then you prayed in tongues kwa dakika chache.
Yes. Papa.
Ukanena kwa lugha kwa few minutes.
A man tried to sleep with you. And then I saw her praying in tongues for a few minutes.
Mtu wa kiume alijaribu kulala na wewe. Nikaona ukanena kwa lugha kwa dakika chache.
And the spirit left.
Alafu ile roho ikaondoka.
Katoka kwenye kile chumba, ikatoka nje.
Left in that room, went out.
And then I heard the spirit, nikasikia yule nyoka akiongea na yule mtoto.
I heard the snake speaking to that child.
And this is what they said.
Na hiki ndicho nyoka alisema.
Nataka uwe umvamie kupitia chakula.
I want you to attack her through
Yes.
Through food.
food. Kupitia chakula.
And then akasema akianza kula, listen to details.
Sikiliza.
Atavyoanza kula, temea mate kwenye chakula chake.
When she starts to eat, spits on her food.
And the child akamwambia, lakini namuogopa ataniua, ana nguvu nyingi.
Na yule mtoto, I fear her, she will kill me. She has a lot of power.
And the snake akamwambiaje?
Na yule nyoka told her, don't worry.
Usijali, ukitema wewe mwache akiwa anaandaa, alafu mimi nitamzuga.
When you spit, let her prepare and then I will confuse her.
And I saw, naona chakula, sawa,
Alafu nikaona. I saw food.
Yes, Papa.
naona wali,
I'm seeing rice.
Yes, Papa.
sawa, naona maharagwe, sawa,
Yes, Papa. Yes, Papa.
I'm seeing
Yes, Papa.
naona veggies kama
beans.
Yes.
mchicha, sawa, naona dagaa, sawa, naona ndizi, sawa, naona upo unataka kula kwenye
Yes. Yes, Papa. Yes, Papa. Yes. Yes. Yes, Papa.
I see you.
godoro,
You want to eat.
Yes.
kwenye godoro,
Yes, Papa, it's true.
Kwenye my father, what man of details.
kwenye godoro,
Yes, Papa.
kwenye godoro, mtoto wangu.
Yes, Papa.
And I'm seeing you are about to eat.
Na naona unakaribia kula.
Then ni kama ukabanwa haja ndogo,
Alafu
Yes.
but sioni unaingia yani humo ndani, naona unatoka nje,
Yes.
I don't see going inside.
unatoka nje,
Yes, Papa.
You went outside.
nje, sawa.
Yes.
Outside of your room.
When you went outside, the child, I see the child walking in haraka, and then akatema mate.
Ulipotoka nje. Naona yule mtoto akikimbia haraka haraka. And then she spit.
Yes.
Alivotema mate,
When she spit on the food.
ukaja wewe huoni, kwa sababu haionekani, it's in the invisible world.
Ipo katika ulimwengu usioonekana.
Ukaja wewe ukaanza kula.
You came and you start to eat.
Kitu cha kwanza kilichotokea, wakakufunga macho ya kiroho.
The first thing that happened, they closed your spiritual
Yes.
Kitu cha pili kilikotokea, kichwa kikaanza kukuuma sana.
eyes. The second that happens,
Yes, it's true, Papa.
You have a migraine, yani kichwa ambacho hakina, ukinywa dawa hakiishi.
Yes. Yes, it's true, Papa.
After that, ninaona ile hali ya mkojo ikarudi.
baada ya hilo, I'm seeing
Yes, Papa, it's true. It's true.
Usiku
Yes.
during the night,
unaweza ukajikojolea
Yes, Papa, it's true. It's true, Papa.
ni kweli,
kitandani,
on the bed,
Yes.
not kitandani, godorini.
Godolini Father.
Sawa?
Yes.
Sawa?
Yes.
When that happened, the spirit ikapata, the snake, the serpent ikapata nafasi.
Hiyo ilipotokea, yule nyoka yule got the chance.
Yes.
I saw the serpent coming to you again at night.
Nikamwona yule joka akija kwako tena, akiingia na kwa sababu uko chini ya mashambulizi, akaingia.
Entering sasa, kwa sababu you are under attack. It entered. Kwanza yale mate ya ule mtoto yanakupa moyo unaenda mbio.
The saliva of that lady,
Mtu anayetoka jasho, kama mtu una homa, unaumwa, and it is inaua nguvu ya maombi.
Yes. It's true, Papa. Yani nilikuwa
it is killing the
ni kweli kabisa.
You cannot, kila ukiingia mule ndani unapata usingizi.
power of prayer. Everyone you enter,
It's true, Papa.
You cannot pray
Yes,
you feel
because I
it's true.
asleep.
see a Bible.
Ni kwa sababu naona Biblia.
Yes.
Unajaribu hadi kusoma Biblia.
You are even trying to read the Bible.
Yes, it's true, Papa.
And then unaona tu, bora nimsikilize prophet kwenye simu.
You say, let me just
Yes, Papa, it's true.
Yani you cannot understand.
hear the prophet over the phone.
Yes.
Hauwezi ukaelewa.
Si concentrate kabisa yani.
Uelewi elewi.
You don't understand.
Yes, Papa.
Then I saw the man coming again.
Alafu nikamwona akija tena.
And then I saw the man anaingia kwenye furushi fulani la nguo kwenye kona hivi.
Alafu nikamwona yule mtu
Yes.
inakona.
And then I see him anaangalia angalia nini cha kuchukua.
Na
And then I saw him taking a red underwear.
nikaona akichukua
Nguo ya ndani
nguo ya ndani nyekundu.
Yes.
nyekundu, ina kama kaua kekundu hivi.
Yes.
It has a red
Yes.
I see him taking.
flower. Naona akichukua.
Yes.
Hey, something ina kaua kekundu hivi.
Yes, Papa.
There is a red flower. What is happening?
Alivyochukua hivyo,
When he took like that,
siku zako,
your menstruation cycle.
I am seeing blood.
Ninaona damu,
Yes.
Damu ikakusumbua for almost 2 days.
blood,
Yes.
troubled you kama siku mbili.
Yani uelewi, elewi, uelewi, elewi,
Tumbo
You don't
uelewi, elewi.
linauma tu,
understand.
Then damu ikakata.
yes.
It
Then
Yes, Papa.
cut it.
ilivyokata damu haitokagi.
When it cut it, the blood doesn't come out again.
And I saw, can I prophesy tonight?
Deeper realms, deeper realms. We are ready for deeper realms. Prophesy, our Father.
I saw when the nguo yako ya ndani ilivyochukuliwa,
Nikaona
Yes.
when your underwear was taken.
I see a boy, a man, somebody ambaye alikuwa mpo kwenye mazungumzo nao, kwenye mahusiano, something like that.
Namuona mvulana. You are in a relationship
Yes.
I see a person anaanza kukuchukia.
with the Naona mtu starting to hate you.
I see yoyote ambao kuhusu mahusiano hawataki.
Anyone concerning a relationship, they don't want anyone.
Yes, it's true, Papa.
Tena wewe mwenyewe ukaanza kuwa na hasira,
You began to be
Yes.
hutaki mtu.
angry. You don't want anyone.
You don't know why. Then I heard her, ukawa unaongea na mwanamke, sijui ni mama, unamwambia kuna kitu kinaendelea sikielewi.
Haujui kwa nini. Talking over the phone. There is something I don't understand.
Yes, Papa.
Najikuta nina hasira, najikuta nataka nirudi nyumbani.
I just find myself angry. Like I want to go back home.
Aya, aya. I see her on a phone call.
Naona akizungumza katika simu.
Kwenye simu unaongea na mwanamke, unamwambia nasikia kuchoka, nasikia kukata tamaa, nasikia kurudi, nirudi kama nyumbani, naona kama naanza kuchanganyikiwa tena, sijielewi.
Talking to a woman. Telling, I feel tired. I feel giving up. I feel like going back home. It's like I'm being confused again. I don't understand myself.
And the angel of the Lord
Naye malaika wa Bwana akanirudisha tena kanisani.
brought me back to the church. And he said, now it is up to you.
Na akasema sasa ni juu yako wewe.
And the angel said, left.
Naye malaika akatoka.
When he left, the angel Lemuel stood and he said, Prophet of God, ili jini, huyu nyoka, the snake you saw, he lives in the underworld.
Alipotoka, malaika Lemuel akasimama. Akasema, nabii wa Bwana, this snake, huyo nyoka uliyemuona anaishi chini kuzimu.
But kuna makaburi anayatumiaga kutokea.
But there are graves that snake usually use.
Right now tunavyoongea, hayuko kwenye ile nyumba, yuko chini kuzimu, lakini yule mtoto yuko pale.
Sasa hivi as we speak, the snake is not in the house, the snake is underground. But the child is there.
Sasa ili tuweze kushughulika na hii kitu, niamrishe mimi nimfuate chini, nimlete hapa.
So that we may deal with it, command me now to follow him down and bring him here.
Oh. Hey, ay, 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 ay. Oh, yeah, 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 yeah. And the angel of the Lord by the name of Lemuel
Naye malaika wa Bwana kwa jina la Lemuel akanichukua
took me, and we started descending.
na tukaanza kupanda.
Then we got to a place, it's written 7 7 77.
Tukaenda mahali pameandikwa 7 7 77 juu ya mlango.
It's on top of a door. And then the angel of the Lord said, we need to enter here.
Malaika wa Bwana akasema inabidi tuingie Ni kuzimu katika mlango.
In the underworld, it's a door. Then he opened the door.
Afu akaufungua mlango.
When he pushed the door, we entered.
Alivousukuma mlango, tukaingia.
I saw a black man with a bald head.
Nikaona akiwa na upaa.
A black man with a bald head.
Mtu mweusi mwenye upaa.
Very black man with a bald head.
Mweusi sana akiwa na upaa wa kiume.
A man from the waist going down, it's a snake, a serpent.
Kuanzia katika kiuno kushuka chini ni nyoka.
And then he started laughing. And he said, "Mmenifata mpaka huku.
Akaanza kucheka na akasema, you have followed me to this place.
Njoo hapa.
Come here.
Toka kwenye iko chumba namba 77.
Come out of that room.
Njoo uongee na prophet.
Numbers. Come and talk to the prophet.
Come here.
Njoo hapa.
Come here.
Njoo hapa.
Put a mic. Mzee vipi bana? Eh? Eh? Huyu naye kwa nini umeiba nguo yake ya ndani? Eh? Sikusikii? Peleke kule please.
Take her there.
Eh. Mzee sina muda. Sina muda. Nataka nikamfungue mzee wako. Kwa hiyo nisaidie kuelewa. Kwa nini umechukua nguo yake ya ndani?
Why have you taken her undergarment?
Eh? Eh? Fungua kinywa chako. Kwa nini umechukua nguo yake ya ndani? Ah?
Sasa tungefanyaje?
Mngefanyaje? Nyie mnataka nini kwani?
What do you want?
Mnataka nini?
Nataka nitumie nyota yake.
Sikusikii.
Tumia nyota yake.
Mtumie nyota yake.
You want to use her star.
Kwenye ile nyumba mmetumwa na nani?
In that house, who sent you?
No.
Ah?
Na baba mwenye nyumba yake.
Na nani?
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Oh. Oh.
After this you buy your prophet ice cream ale alale.
Baada hii, unamnunulia prophet ice cream?
Si ndio watu wa Mungu?
Yes, prophet.
Vanilla
Vanilla.
usiletee Azam.
Don't bring me Azam.
Baba mwenye nyumba,
The landlord.
yule mwanamke nyuma yake ni nani?
Who is the woman behind him?
Ha?
Mimi simjui.
Wewe humjui?
I don't know her.
Humjui yule mwanamke wake?
You don't know the woman.
Simjui.
Kwa wewe umetumwa na baba mwenye nyumba kuchukua nyota ya nani?
Nataka nichukue ya huyu.
Ya huyu.
Kwa sababu tangu
Take her.
Aha.
amefika pale mimi mambo yangu hayaendi, duka langu watu hawa. Kwa nini?
Duka lako watu,
Duka langu mambo hayaendi dukani kwangu. Na kwa, yani yote imetokea alivyoingia huyu binti kwenye nyumba yangu. Kwa nini?
nisikilize, tuliza munkari.
Listen to me.
Wewe kwa nini unasema duka lako na sio duka la bosi wako mwenye nyumba?
Why are you saying you are shop?
Sasa mimi si ndo aliyoagizwa, ndo alilolalamikia kwangu.
Alikulalamikia wewe.
Amelalamikia kwangu, mimi nifanyaje?
Mwenye nyumba huwa analalamika kwako.
The landlord.
Wewe ni nani kwake yeye?
Who are you to the landlord?
Wewe ni nani kwake yeye?
Iwe tu niliitwa.
Eh? Uliitwa. Alienda wapi? Kwa mganga? Alienda wapi? Alienda wapi?
Mimi naomba nitoe, mimi nilitumwa tu, sijui chochote, naomba nitumie, nitoe hapa, nitoke, nirudi
Urudi wapi?
nilikokuwa nimetulia.
Wewe ulikuwa umetulia wapi?
Huko kwetu,
Where?
Kwenu ni wapi?
huko chini kwetu, chini.
Eh? Wapi? Nyota yake ulitaka kuichukua kwa staili gani?
How did you want to take that star?
Niambie mkakati uliotaka kuchukua nyota.
Tell me the plan.
Nimepanga mipango mingi.
Mlipanga mipango mingi.
We had a lot of plans.
Wewe na nani?
You and who?
Wewe na nani?
Na huyu mwenzangu
Mwenzako ni yupi?
huyu nyoka,
Eh?
rafiki yangu huyu,
Huyu mtoto anaishi pale. Yule mtoto ni nani?
Who is that child?
Anaishi pale pale.
Anaishi mule ndani. Mmewafanyia wapangaji wangapi hivi vitu?
Kila anayekuja mimi.
Everyone that comes there,
Kila anayekuja pale. Wewe unaendaga kuchukua nyota yake, alafu unaenda kumpelekea mwenye nyumba.
you go to take their star. And
Kwa nini mlitemea mate chakula chake?
Sasa tumekosa njia, tutafanyaje?
Kwa hiyo maana yake ni nini?
within
Aishiwe nguvu. Asiwe naomba.
Asiwe na Aha.
Anaomba, anasoma Biblia, asifocus vitu vyake, yani asiweke makini kwenda kanisa.
Aha. Switch on the mic please. Unasema mate yale yaliua nguvu ya maombi.
the saliva killed the power of prayer
Nini kingine?
Sio nasoma neno, na kisoma neno nasoma kama gazeti.
to not read the Bible.
Kila kitu.
Kila kitu.
Everything.
Nataka niongee na huyo mtoto. Huyo msukule, huyo mwenzako, njoo hapa. Aha. Wewe kazi yako ni nini?
What is your job?
Mimi nilitumwa tu.
Hadi sauti.
Even the voice
Sababu ni mtu.
Nilitumwa, mimi sijui chochote, nilitumwa.
is of a child.
Usiniambie ulitumwa. Wewe kwa nini unaishi kwenye ile nyumba?
Why are you living in that house?
Nimewekwa tu. Nimewekwa.
Uliwekwa? Nani alikuweka pale?
Who put you there?
Niliwekwa, mimi nilifuatwa. Sijui chochote.
Ulifuatwa? Hujui chochote?
Ninatumwaga tu.
Unatumwagwa tu. Sasa kwa nini uko pale?
Why are you always there?
Mimi ndo mlinzi, nalinda mazingira.
Wewe ndo mlinzi wa pale.
You are the guardian of that place.
Sijui chochote, naomba niachie, mimi sijui.
Hujui chochote.
Sijui chochote.
Niambie kuhusu ulichoambiwa kuhusu huyu. Walikwambia ufanyeje?
Kwanza nilitumwa nichukue mchanga, nikashindwa.
Kwa nini ulishindwa?
Why did you fail?
Nilishindwa.
Mchanga ulikuwa na kitu gani?
Nilishindwa.
Ulishindwa.
Alipokuwa amekanyaga, kuna mwingine akawa amekanyaga, nikashindwa.
You failed.
What did I say? Did I speak something like this?
Nikashindwa.
Niongelea kitu kama hiki?
Yes.
Yes.
Aha. Ukaambiwa ufanye nini tena?
Nilitumwa ni mambo mengi. Nimeshindwa kila kitu.
Umeshindwa mengi.
I failed a lot of things.
Nimeshindwa.
Ikawaje?
Nikashindwa. Niliongezewa nguvu na mama. Mama
The mother,
Hapo, hapo, hapo.
alivyoniongeza nguvu.
Huyo mama huyu.
that mother, that one.
What did I say? Kuna sehemu nikasema huyu mtoto anaenda anasemaje?
Nilisemaje?
Ma.
Mama.
Yule haelewi kwa sababu haina connection na huyu, ila huyu anajua ni mama ni yupi.
But this one. Who is the mother?
Ukisema mama unamaanisha nini?
What do you mean?
Mama ndo alikuja kuninunua, kona mjua kama mama ndo ananilea.
Mama huyo na yule mwenye nyumba baba wanahusiana vipi?
Mimi sijui chochote, sijui mahusiano yao, mimi sijui. Maana huyu mama ndo alikuja kuninunua.
Mama alikuja kukununua,
The mother came to buy you
alafu akakuleta kwenye hiyo nyumba.
and brought you in the house.
Ndo na huwa nituma na nituma.
I said there is a woman behind this person.
Nimesema kuna mwanamke nyuma ya huyu mtu.
Yes?
Yes, Father.
There is a woman behind this guy.
Kuna mwanamke nyuma ya huyu mtu.
Yes?
Yes, Father.
Even when it was not making sense, it still makes sense.
Hata wakati ambapo ilikuwa haieleweki bado, lakini inaleta maana.
Mama akakuagiza ufanye nini?
What did she?
Akaniagizia, akaanza aliniongezea nguvu.
Sawa?
Akanambia ni nani nimteme mate kwanza usoni.
Uliambiwa kwanza umtemee usoni. Ikawaje?
Nikamwambia mama hiyo siwezi.
Aha.
Mama akakaa kama masaa mawili akanambia subiri.
Aha.
Tuma na mpango mwingine. Akanambia amekuja na wazo. Sema nimtemee mate kwenye chakula, maana chakula kitaikula tumboni ndio kitavuruga kila kitu. Nikamwambia mama
Mpigie Yesu makofi kwanza.
She said I should spit on her food.
The angel said,
Malaika zei
Prophet, let me show you another case.
akasema, nabii, ngoja nikuonyeshe kesi nyingine.
Tena nikakwambia it has begun again.
Nikasema imeanza tena.
Then I began to watch.
Alafu nikaanza kutazama
Then the angel took me from this place. Kitu cha kwanza nikaona tunatembea pembeni ya shule, tunaacha, tunaenda. Sijui kuna kama pub, kuna barber shop, tunaenda. Tunapanda kimlima, kuna njia nyingi, anasema tuendelee. Mpaka tumefika kwenye nyumba.
until we reached the house.
Then nimeingia kwenye nyumba nikasema, macho yangu yakafunguka kwenye kona, ninaona mtoto wa kike mdogo.
I entered. My eyes opened. On a corner I saw a young lady.
Alafu kisha nikaona joka linatoka wapi? Kwenye makaburi.
I saw a snake.
Lakini huyu nyoka huwa anakuja. Lakini huyu mtoto huwa anakaa hapa.
The snake comes and goes, but this child always stays there.
Then kuna mwanamke.
Then there is a woman.
Ibada leo ikiisha,
When today's service ends, nenda rudi na ujue kwamba umefunguliwa kikamilifu.
go back and know that you are fully delivered in the name of Jesus. Weka mic.
Put the mic.
Ongea na mimi. Ukaambiwa utemee chakula.
And you were told to spit on the food.
Yes? Sikusikii. Hebu mgeuze huku Asha. Sikusikii.
ndio.
Ehe, ukafanyaje?
And what did you do?
Nikamwambia mama sio rahisi. Akanambia atanisaidia.
Sawa.
Akanambia weka mlangoni. Nikamwambia mama pale pana moto, siwezi nikakaa.
Sawa.
Akasema atanisaidia. Kwa hiyo niacheni mimi niende.
Wewe malizia simulizi yangu afu nakuacha uende. Ukafanyaje?
Kaka mlangoni.
Wewe ukakaa mlangoni.
Mlango mkubwa.
Mlango mkubwa. Aha.
The bigger door.
Alafu kuna kitu mama alifanya.
And then there is something the mother did.
Huyu mkojo ukambana.
Huyu mkojo ukafanya nini?
Ukambana.
Ukambana.
Akaenda chooni.
Akaenda chooni.
She went to the washroom.
Mimi ndo nikapata mlango.
Wewe ukapata mlango ukaingia. What did I say?
The same father.
Look at the details.
Angalia jinsi kila kitu kimetajwa kimoja kimoja kama ilivyo.
Ulivyoingia ukafanya nini?
Mimi nilitema tu mate nikaondoka, sija kanikuta, maana kinikuta naweza kaniua.
Ukatemea mate chakula chake.
Nikaondoka haraka sana. Baada ya hapo mama ndo kama anaendelea na mambo yako, mimi sijui chochote, mimi niliagizwa tu hivyo. Basi mimi sina kosa lolote, nilitumwa tu, nilitumwa tu.
Yule mama aletwe hapa.
Let the mother be brought here.
Njoo kwa jina la Yesu. Njoo hapa.
Come here.
Usijilegeze. Kama unaweza ukafanya mambo yote hayo, mjitie nguvu kidogo. Mama, una shida gani na huyu binti?
What problem do you have with this lady?
Eh? Shida ni nini?
What's the problem?
Shida ni nini?
Sasa huyu ni mpangaji wangu.
Huyu?
Ni mpangaji wangu.
Huyu ni nani?
Mpangaji wangu.
Sasa mbona wale wanasema mpangaji ni mwanaume? Mimi nakuona wewe mwanamke, inakuwaje? Hem, nifafanulie.
Explain.
Mpangaji kivipi?
Mpangaji wangu
Na yule mwanaume?
ni mme wangu.
Behind the man there is a woman.
Nyuma ya mwanaume kuna mwanamke.
Behind this man I see who? A woman.
Nyuma ya mwanaume huyu ninamuona mwanamke.
Prophecy is so accurate.
Unabii uko na shabaha sana.
Imeona wenye Wenye hatia wote.
I've seen every victim.
Hajaachwa hata huyu.
No one left.
Mwenye nyumba, maafu ogopa sana, mimi sija focus na yule mwenye nyumba mwanaume.
I did not focus with the landlord, who is a man.
Hata sijamtaja taja.
I did not even mention him a lot.
Because when I look at him ni kama kopo.
Nikimwangalia is like an empty vessel.
Mume wako anajua mambo unayofanya?
Does your husband know the things that you're doing?
Niambie ukweli, anajua kidogo.
Nusu nusu.
Nusu nusu.
Just a half half.
Umemfungaje na yeye?
How have you bind him?
Nimemfunga ni muda tulivyoana.
Tangia umeoana ukamfungaga. Kwa yeye kama nini pale yani?
Yeye yupo tu.
Kopo kopo lipo tu.
It's just there.
Nimefanya kila kitu. Alikuwa na kanisa nikafunga.
Mume wako afu huwezi ukaamini Mungu ananiona niko hapa Prophet David Richard.
There. I'm here.
Nilitaka nimwambie kwa sababu I saw it. Nikasema lakini huyu mwanaume, I almost said it, lakini nikasema anyways to be too much.
Nikaona. But this man, nitakusema, itakuwa inazita.
But it inge confuse wewe.
I could have confused you.
The angel spoke to me and said huyu mtu anadai ameokoka.
Malaika wa Bwana alizungumza na mimi akasema, this person claims to be born again, the owner of the house, but prophet, there is witchcraft in the house.
Mwenye nyumba mwanaume sasa. Lakini prophet kuna ushirikina humu ndani. Sasa nikasema nikisema hivyo kamwambia Zee, hii tuachane nayo.
Leave it.
Hii tuifanye nini?
Let's just leave it aside.
Aliokoka amerudi nyuma.
Was born again, it backslidden.
So kurudi nyuma. Kanisani haendi, hataki kusikia mambo ya kanisani.
It doesn't go to the church.
Alikuwa na kanisa kubwa.
He had a church, a ministry.
Wewe ukamfanya afunge.
So nikamfanya afunge. Mimi ni mwanamke.
Wewe ni mwanamke.
Mimi ni mwanamke.
Unachotaka kinakuwa.
You are the woman.
Lazima kiwe.
What you want, it must come to pass.
Sawa, mimi naomba tuongelee huyu. Huyu mpangaji wako kwao sasa unataka nini kwake?
Mimi kila wapangaji wangu lazima nyota zao nizichukue.
Aha. Nikasema yuko nyoka ambaye anatema nini? Nyota za watu.
Nyota. I said there is a snake that spits stars of people.
Yule nyoka ni nyoka wako.
And the snake is yours.
Na huyu mtoto
Huyu nilimnunua.
I bought the church.
ulimnunua. Kwa hiyo unammiliki wewe.
Namiliki ni wa kwangu.
Kwa hiyo hawa wawili ndo wanakusanyia nyota za watu.
The two, they collect stars for these people.
Sasa huyu ikawaje? Alivyokula kile chakula. Tumalize.
Nilivyokuwa nakula chakula, ile sumu ikaingia kwanza moyoni.
When she was eating,
Ikaingia moyoni.
the poison entered the heart first.
Moyoni. Akanaumwa.
Akawa anaumwa, I said it.
Akaenda dokta.
She began to be sick.
Nikasema moyo unakuwa unapiga kama vile una homa. What did I say?
Yes.
Kikafuata nini?
Akaenda kwa dokta.
What happened again?
Aha.
She went to the doctor.
Dokta akaenda kupima, akamwambia hana kitu.
Hana shida.
The doctor said, no problem.
Akamwambia labda infection tu, UTI kawaida.
Kumbe alienda hadi hospitali.
Alienda amechoma na sindano ila amekatiza dose.
Amechomwa na sindano. Amekatiza dozi.
Akasema siwezi nikawa anachoma sindano ambayo siumi ugonjwa wote. Mtoto mbishi.
Tuendelee.
Tuachane mambo ya kuumwa.
Aha.
Kwenye tumbo lake, damu zake, siku zake.
Damu zake, siku zake zimefanyaje? Zimefanya nini?
What happened?
Umezifanyaje?
Tumbo lake,
Umefanyaje tumbo lake?
What did you do?
mayai yake, mayai yake.
Eh? Umeyafanyaje?
Her eggs.
Mama ongea, mayai yake umefanya nini?
What have you done to her eggs?
Eh?
Mayai yake na siku zake, nikamchukua siku zake.
Ehe. Aha. Mmezichukua siku zake. Malizia. Nini kingine kinaendelea?
What is happening more?
Sehemu ile wiki iliyopita kama wiki mbili, kwa sababu yeye sio mkaaji sana nyumbani, anaenda kazini, muda mwingine anafanya kazi usiku.
Ndio.
Kwa wiki mbili zilizopita alisikia fununu wapangaji wenzake wanaongea, yeye alikuwa ndani.
Wanasemaje?
Akanasema mpangaji mwenzake akanasema, oh jamani, kila ikifika usiku kuna kama paka anakuja anatembea kwenye bati.
Huyu akawa haelewi na yuko mambo na mambo yake. Kaondoka zake. Lakini ni mimi nakuja nawatembelea. Kila siku wanaanza ile baraka na unatokea hiyo siku nachukua. Siku inaisha hakuna chochote.
Kwa hiyo nyota yake umeichukua? Umeweza? Bado upo kwenye mchakato?
Bado hatujachukua.
Bado? Kwa hiyo bado upo kwenye mchakato wa kuchukua nyota.
Hatujachukua. Tuna taratibu taratibu. Yes.
Unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani wewe?
What is your name?
Angela.
Angela. Angela, wewe ni mtu wa wapi? Mkoa gani?
Iringa.
Wapi?
Iringa.
Wewe ni mtu wa Iringa. Uchawi ulianza lini Angela? Mtu mzima, mtoto?
Tangu nikiwa mtoto.
Ukiwa mtu mzima? Ukiwa mtu mzima? Ukiwa vipi?
Mtoto.
Wa kama miaka mingapi?
12, 10.
Nani alikufundisha uchawi?
Bibi.
Bibi mzaa mama baba?
Jamani.
Eh? Angela, bibi gani?
Which grandmother?
Au bibi jirani? Bibi yako kabisa. Upande wa nani?
Baba.
Wa baba.
The father's side.
Kwa hiyo mume wako ameoa mchawi ajui?
Hajui.
Ajui.
Mpaka leo hajui.
Mpaka leo ajui.
Until today, he doesn't know.
Na umekaa naye muda mrefu. Angela, kwa huku unakusanyikaga wapi kichawi sasa na wachawi wenzako? Mnakutana wapi?
Pale katikati.
Sehemu gani panaitwaje?
What is the name?
Katikati.
Panaitwa vipi?
Pale katikati.
Ha? Panaitwaje?
Pale katikati.
Sikusikii. Katikati ya nini?
Unakaribia kumfungua mume wangu.
Eh?
Unakaribia kumfungua mume wangu.
Nakaribia kumfungua nani?
Mume wangu.
Mume wako. Hautaki? Kwa nini hautaki?
Hapana. Mfungue, usimfungue.
Eh?
Hata namfunguaje? Mimi nafanyaje kazi? Namfunguaje?
Wewe nani amekwambia unaishi wewe baada ya leo?
Who told you that you are going to live after today?
Angel, una ujasiri gani wa kuhisi kwamba utaishi?
What boldness you have to think that you'll be living?
Usimfungue. Bora uniue, usimfungue.
Kwa ni kuwe wewe ila yeye ni mwache vile vile.
Yaendelee hivyo hivyo.
It's better
Wachawi mna roho mbaya.
you kill me, but leave him in the bondage.
Mnakusanyikaga wapi?
Pale pembeni.
Pembeni ya nani? Ya nini?
Pembeni ya mti.
Ya mti. Kwako au kwa mtu mwingine?
Pale pale kwenye zile nyumba pembeni hivi kwenye kichaka hivi hivi hivi.
Nani kiongozi wenu?
Who is your leader?
Anaitwa nani? Jina la kiongozi. Ukinitajia jina la kiongozi namwacha mume wako, simfungui.
Okay, hapo sawa. Hapo sawa.
Anaitwa nani?
Kuna kiongozi wangu
Ndio.
There is my leader,
ambaye anayemiliki ule mtaa.
Anaumiliki ule mtaa.
who is
Ni mjumbe.
Mtaa huo panaitwaje hapo kwanza?
Yeye ni mjumbe.
Okay, mtaa unaitwaje?
Oh. Mtaa Bondeni.
Mtaa wa Bondeni.
Bondeni Street.
Aha.
Yeye ni mjumbe, kwa hiyo ndo tunakutanika pale. Oh. Oh.
And I said, unapanda kilima kwanza, unakuta njia panda, the angel anakuambia nenda straight, straight pale nilivyokuwa, we went down.
Tukashuka.
Yaani kisimlima kwa hiyo unashuka mbeleni. Kuna a hill, then unaenda, then you go down.
Kuna mwinuko.
Kumbe mtaa unaitwa Bondeni.
The street is called Bondeni.
What did you heard me saying tunapanda afu tunaenda mbele, the angel akasema let's go straight.
Tunashuka.
Then kumbe mbele pale unashuka.
Twende moja kwa moja.
Ukishuka nikasema from there naona sasa nyumba iko hapa karibu.
I'm seeing the house close.
Shuka. Anaitwa nani yule mjumbe? Anaitwa nani? Namwacha mume wako, namwacha mume wako, namwacha mume wako. Malizia, anaitwa nani? Utaki kumtaja mjumbe?
Hairuhusiwi.
Basi mume wako namtuma malaika, malaika Lamuel.
Amfuate mume wako sasa hivi.
Let him follow your husband right now.
Aya, niambie jina la kiongozi.
Hairuhusiwi kumtaja kiongozi.
It is not allowed to mention the leader.
Malaika wa Bwana, mume wa huyu dada ambaye amefungwa kichawi,
The husband to this woman who is bound through witchcraft, I want him to be set free.
nataka awekwe huru. Moyo wake ufunguliwe, akili zake zifunguliwe,
Let his heart be free. Let his mind be free.
akajue kwamba mke wake ni mchawi,
And let him know that his wife is a witch.
akaone kwamba, akamchukie mke wake,
Let him hate the wife.
akagundue kwamba huyu mwanamke ndio chanzo cha matatizo yake.
Let him discover that the wife is the source of his problems.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lamuel, mfungue mwanaume wake.
Lamuel,
Naomba fimbo, naomba fimbo, tumalize hii kesi.
deliver the husband.
Mheshimiwa analalamika sana kule chini. Naona radi linapiga. You know that's when Lucifer is mad.
Hapo anakuwa amekuwa kichaa.
Ameambiwa prophet ana session anatakiwa amalize, amemind, amesema ndo nini hiyo?
What is that?
Kwa hiyo mimi inanihusu nini?
So what is that doing to me concerning me?
I saw lightning, thunder.
Kaona radi ngurumo.
Hey, usife kabla sijakuwa.
Don't die before I kill you.
Mwamshe, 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 Asha. Mwamshe huyu, anatudanganya huyu. Kama anaweza akabadilika kuwa paka, anashindwa kulala chini. Si ndio watu wa Mungu? Father, I pray kwa jina la Yesu, mpaka saa 9 usiku wa leo.
Baba, ninaomba in the name of Jesus until 3 in the night today.
Maandiko anasema usimwache mwanamke mchawi akaishi.
The scripture says, suffer not a witch to live.
Lega barus mantaliga manosa. Upanga wa malaika, upanga wa malaika la Livael, upanga wa malaika Lamuel, malaika wawili wakakuangukie, wakakupiga usiku wa leo.
The sword of the angel. The sword of the angel Leviathan. The sword of the angel Lemuel. The two angels, let them fall on you and strike you tonight.
Kabla ya kufa usiku wa leo,
And before dying tonight,
utazungumza mabaya yote uliyoyafanya
you shall speak every evil that you have done.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Ninavyovunja fimbo hii,
as I break this stick, saith the Lord.
asema Bwana, hivi.
Don't break. Don't break.
Kwa nini nisivunje?
Why?
Kwa nini?
Why?
Ninavyovunja fimbo hii,
As I break this stick, saith the Lord,
asema Bwana, kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, in the name of Jesus,
katika jina la Yesu, ninavyovunja fimbo hii,
as I break this stick,
saa 9 usiku wa leo haitovuka.
3 at night will never pass.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father. You are holy.
You are holy.
Yule mtoto msukule.
That child, I want to kill that child.
Nataka nimuue yule mtoto. Niletee mtoto, niletee mtoto.
Bring me the child.
Binti. Binti.
Lady,
Binti. Binti.
lady, I want to kill you.
Nataka nikuue.
Bora nikapumzike. Bora nikapumzike.
It is better.
Bora ukapumzike eti.
It is better I go to rest.
Ninakukausha kama mti mkavu.
I dry you up like a dry tree.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama mti mkavu.
Like a dry tree.
Lile joka la kuzimu, njoo hapa.
The snake of the underworld, come here.
Chumba namba 77.
The room number 77.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Come here.
Tapika vyote ulivyokula vya huyu.
Spit everything that you ate.
Achilia vyote.
Leave them all.
Toa nyoka wako kwenye tumbo lake.
Remove your snake in her womb.
Toa vinyoka vyako vidogo vidogo kwenye tumbo lake.
Remove your small snakes in her womb.
Toa sumu ndani ya mwili wake.
Remove the poison in her body.
Toa kila uchawi uliofanyika ndani yake.
Remove every witchcraft in her.
Fanya haraka.
Quickly.
Anavyofunguliwa huyu na wenye wapangaji wengine wote
As she's being delivered, everyone in that house, they're being free in the name of Jesus.
wanakuwa huru kwa jina la Yesu. Hii kesi haijaisha
This case is not finished.
kwa sababu wale washirika wa huyu wataamka. Kumbukeni, we have another session siku nyingine.
Tuna session nyingine another day.
Kwa hiyo leo Tuna deal na hivi vitatu nilivyoviona.
So today, we are dealing with the three things that I saw.
Yes? Next time tuna deal na mtaa, afu ndio itakuwa ukombozi permanent.
Wakati mwingine, we are dealing with the entire street, and that shall be the deliverance.
Father, huyu nyoka akatwe kichwa chake wakati huu na Lamuel.
Baba, this snake, let the snake be cut off the head right now by the angel Lemuel.
Kata mkia wake. Ile nguo aliyoichukua kule, sijui kwa nini hatujamuuliza ile nguo.
Cut the tail.
Nimesahau, mbona mnikumbushe? But it's fine.
Again, it's how.
Ile nguo ninaichoma moto kwa jina la Yesu.
That cloth, I burn it in the name of Jesus.
Kule kuzimu ninaiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
In the underworld, I burn it by the fire.
Give me oil. Somebody please give me oil. Thank you. Father, you are the miracle worker. Miracle worker. Come and do a miracle. Pigia Yesu makofi chini.